Mgeni rasmi, walioko mbele yako ni sehemu ya jumuiya ya Chuo Kikuu Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambayo ina wafanyakazi takriban 286 na wanafunzi takriban 6,000. Na kama alivyosema kaimu naibu rasi taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, miongoni mwa halaiki hii tunao washiriki zaidi ya 66 ambao wamejitokeza kuonesha kazi zao za utafiti na ubunifu kwa lengo la kuonesha namna chuo chetu kinavyosaidia jamii kupitia utafiti. Ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako ninaomba kuwapongeza sana washiriki hawa kwa kujitokeza kushiriki maadhimisho haya ya 9 ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ngazi ya Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa kwa kupeperusha vyema jina la chuo chetu. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba pia kuchukua nafasi hii kueleza baadhi ya mafanikio ya chuo chetu kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka kwenye maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka 2023. Kwenye maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka 2023 tuliripoti kuwa chuo kilikuwa kikiendelea na ujenzi wa maabara ya biolojia, na ninafurahi kukutaarifu kwamba ujenzi wa maabara hii umekamilika na chuo kimekabidhiwa maabara hiyo na imeanza kutumika. Huenda ukapata muda wa kuitembelea kwa sababu wewe ni mdau kwenye biolojia na kwenye kemia. Niwaambie tu kwamba mgeni rasmi wetu alisoma hapa kama mwalimu, alimaliza hapa 1989 kwenye somo la biolojia na kemia. Na yeye mwenyewe amesema kwamba mimi nimerudi nyumbani na nyumbani kumenoga. Kwa hiyo ninayo furaha hiyo kukuarifu kwamba maabara hii sasa imeanza kutumika na imesaidia chuo kuongeza nafasi kwa wanafunzi na wafanyakazi kufanya majaribio mengi ya kisayansi. Pia maabara hii inawasaidia wataalamu wetu pamoja na wanafunzi kufanya tafiti na kujifunza kwenye mazingira rafiki. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia kukamilisha upanuzi wa maabara hii. Ndugu mgeni rasmi, pia ninayo furaha kukuarifu kuwa chuo kimefanikiwa kukamilisha ujenzi wa jengo la ofisi ya masuala anuai, yani gender diversity. Jengo hili litasaidia chuo kuongeza ufanisi katika kukabiliana na changamoto zinazohusisha unyanyasaji wa kijinsia wakati wa utekelezaji wa shughuli za msingi za chuo zikiwemo shughuli za utafiti na ubunifu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, chuo katika mpango wake mkakati kimepanga kuhakikisha kinaongeza mabweni ya wanafunzi na kujenga maktaba mpya ili kutoa mazingira rafiki kwa wanafunzi wetu kuishi na kusoma wakiwa hapa chuoni. Ninayo furaha kuarifu kwamba kwa sasa chuo kimesaini mkataba wa ujenzi wa mabweni mawili ya wanafunzi yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kila moja, na ujenzi umeanza, na ujenzi wa maabara ambao utaweza kuchukua watumiaji 1500 kwa wakati mmoja, na ujenzi pia umeanza. Kukamilika kwa mabweni ya wanafunzi kutakisaidia chuo kutoa huduma za malazi kwa wanafunzi wapatao 1750 ambayo itakuwa ni asilimia 30.1 kutoka wanafunzi 1150 sasa, ambao ni asilimia 19.8 tu ambao wanapata huduma hiyo. Pia ujenzi wa maktaba mpya utakisaidia chuo kuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi watumiaji 2000 ambao ni sawa na asilimia 33.3 ya idadi ya wanafunzi na wafanyakazi wa chuo wapatao 6,000 ikilinganishwa na maktaba ambayo uwezo wake kwa sasa ni kuchukua asilimia 8.3 tu ya watumiaji. Mbali na mafanikio hayo, ndugu mgeni rasmi, pia rasilimali watu ya chuo imeendelea kukua. Kwa sasa chuo kina wafanyakazi 286 ambao wamekifanya chuo kufikia asilimia 78.7 ya malengo ya kimkakati ya kufikisha wafanyakazi 475 ifikapo Juni 2025. Pia idadi ya wanafunzi imeendelea kuongezeka. Kwa sasa chuo kimefikisha idadi ya wanafunzi 6189 kwa shahada za awali, sawa na asilimia 99.8 ya matarajio ya kuwa na wanafunzi 6,000 200 na wanafunzi 74 wa shahada za uzamili sawa na asilimia 72.5 ya matarajio ya wanafunzi 102. Kukua kwa rasilimali watu na udahili wa wanafunzi vinaenda sambamba na uboreshaji wa programu za kitaaluma. Kwa sasa chuo chetu kwa kushirikiana na ndaki na idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea na mapitio ya programu zinazofundishwa chuoni ili ziendane na mahitaji ya sasa ya soko la ajira na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, mapitio ya programu kwa kipindi cha sasa ni swala muhimu sana na litatusaidia kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu inayosisitiza ushirikishwaji wa viwanda kwenye ufundishaji ili kuwapatia wanafunzi wetu maarifa yanayohitajika. Ndugu mgeni rasmi, kitaifa chuo kimeendelea kushirikiana na Tume ya Vyuo Vikuu ya NTCU, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, taasisi na vyuo vingine nchini. Kimataifa, chuo kimeendelea kushirikiana na vyuo vikuu mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Mathalani, katika kipindi cha mwaka mmoja tangu maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya 2023, chuo kimefanikiwa kuanzisha ushirikiano wa kitaaluma na Chuo Kikuu cha Uchumi cha Warsaw, Poland, Ibo Italia, Chuo Kikuu cha Kabale cha Uganda, Chuo Kikuu cha Southeastern Kenya na pia Higher School of Economics and Informatics ya Poland na Chuo Kikuu cha Uchumi na Ubunifu na Shule Kuu ya Uchumi ya Warsaw, vyote vya nchini Poland. Ushirikiano na vyuo pamoja na taasisi hizi umejikita kwenye masuala ya kitaaluma ikiwemo masuala ya utafiti na ubunifu. Tunaamini kupitia ushirikiano na vyuo hivi chuo kitapiga hatua kubwa kwenye masuala ya utafiti na kusaidia sehemu kubwa zaidi ya jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, sisi ni miongoni mwa taasisi za elimu ya juu nchini zinazotekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi alimaarufu HEET. Kupitia mradi huu chuo kitafanikiwa kujenga miundombinu mbalimbali, kusomesha wafanyakazi na kuboresha miundombinu mingine ikiwemo miundombinu ya TEHAMA. Utekelezaji wa mradi wa HEET unaendelea vizuri na hivi karibuni tutakamilisha hatua za awali kabla ya kuanza kazi rasmi ya ujenzi wa majengo yaliyoainishwa. Mradi wa HEET utatusaidia kupiga hatua kubwa kwenye kuboresha mazingira ya kufanyia utafiti na ufundishaji na kuongezea wanataaluma wetu maarifa kwenye utendaji kazi wao wa kila siku. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa hii ni mara yako ya kwanza kufika Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa na unakitambua chuo chetu kwa umahiri, lakini tunatambua kwamba uliwahi kuwa mwanafunzi wakati Mkwawa ikiwa ni chuo cha ualimu, kikiwa kinaandaa walimu wa masomo ya sayansi, miaka ile tunaita half kombi, nusu kombi. Kwa hiyo tunatambua kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaoipeperusha vema bendera ya taasisi yetu ya Mkwawa. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya ya wiki ya utafiti na ubunifu yana lengo la kuonesha thamani na matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa na wanataaluma wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vyake vishiriki katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Lengo hili linawiana vizuri na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho inayosema Fostering Research and Innovation Through University Industry Partnerships, yani kukuza utafiti na ubunifu kupitia ubia baina ya chuo kikuu na tasnia mbalimbali. Tunafahamu kuwa maendeleo ya viwanda katika nchi yoyote duniani hutegemea sana tafiti na hasa kupitia ushirikiano kati ya vyuo na viwanda Uvumbuzi uletao teknolojia na matumizi mazuri ya rasilimali. Mifano dhahiri huelekezwa kwenye nchi zinazofanya mapinduzi ya viwanda kwenye miaka hivi karibuni. Kwa mfano Singapore, Hong Kong, Korea Kusini, Taiwan ambazo zinaitwa the Asian Tigers. Kwa kifupi, nchi zimeweza kukuza uchumi wa viwanda kwa haraka sana kutokana na utafiti na matumizi ya tafiti katika maamuzi ya kiuchumi, kwenye elimu na jamii. Tafiti husaidia kufahamu kiini cha tatizo katika jamii na kuibua mbinu sahihi za kukabiliana na tatizo husika. Hivyo basi nitakuwa sahihi kusisitiza kuwa utafiti na ubunifu ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maonesho mwaka huu imebeba dhima nzima ya mwelekeo wa taifa letu unaosisitiza kufanya tafiti zenye lengo la kuikomboa jamii kwa kubuni njia mbadala zinazoweza kutatua changamoto mbalimbali na kuliletea taifa maendeleo. Ili tupate maendeleo ya haraka, kupunguza tatizo la ajira na kuondoa umaskini nchini, serikali imedhamiria kujenga na kuendeleza viwanda vingi kadiri iwezekanavyo. Ndugu mgeni rasmi, tafiti zinahusisha matumizi ya rasilimali nyingi zikiwemo rasilimali fedha na rasilimali watu. Tafiti zinahitaji pesa nyingi ili ziweze kufanyika kwa namna ambayo matokeo yake hayataleta mashaka ya aina yoyote. Chuo kimekuwa kikitenga fedha za ndani kwa ajili ya kusaidia utafiti na ubunifu, lakini chuo peke yake hakiwezi kukidhi mahitaji hayo ya kugharamia tafiti hapa chuoni. Nichukue nafasi hii kukuomba mgeni rasmi na taasisi unayoongoza tuendelee kushirikiana kwa pamoja kutafuta fedha za kuboresha utafiti na kuwawezesha wafanyakazi wetu kufanya tafiti zenye tija kwa ajili ya kutatua changamoto katika jamii ya Watanzania. Ndugu wanataaluma, labda niwaambie hapa kwenye maongezi yetu ya mwanzo na mgeni wetu rasmi asubuhi hii ametueleza mambo kadha wa kadha na tumejiona kama tumechelewa sana kumpata huyu mzee. Ametuambia yuko tayari kuja kufanya training kwa ajili ya kupata kuandika large mega mega research projects ambazo tunaweza kuwin, na nadhani hiyo fursa hatuwezi kuipoteza. Yuko tayari wakati wote tukimhitaji, akiona nafasi atusaidie na tuibue miradi ambayo inaweza kutuletea fedha. Na ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kina rasilimali watu ya kutosha katika maeneo mbalimbali ya ubobezi. Sasa hivi tuna PhD takribani 78. Hizi zote ni zimetengenezwa na MUCE yenyewe katika kipindi cha miaka 17 ya uwepo wa taasisi yetu. Tumeweza ku develop capacity. Sasa tuna PhD takriban 80. Na tuna staff walioko kwenye masomo ya PhD na masters zaidi ya 80. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu, minne, mitano, nadhani tutakuwa katika nafasi ambayo uwezo wetu utakuwa mkubwa sana.